Another disturbing news kutoka kwa our former Nairobi governor kwa jina Mike Sonko. Guys, after Mike Sonko kuexpose an idiot son-in-law wake kwa kumpigia mtoto, ladies and gentlemen, despite yeye kuwalipia kila kitu na kuwafanyia kila kitu kwa hiyo nyumba yao. Sasa guys, hata 24 hours hazijaisha, huyu mwanadada mnaona Mike Sonko akionyeshana ameweza kutafutwa guys, ametumiwa mavideo na mwanadada mwenye na ambaye ameweza kupigwa nusura kuuliwa na kazini yake mwanaume. Just imagine. Na huyo kazini yake ni mtoto wa a former Inspector General of Police kwa jina Hilary Mutyambai. Imagine. So mtoto wake guys anaitwa David Mwendwa Mutyambai. Huyu David Mwendwa Mutyambai, ladies and gentlemen, ndio apige kazini yake mwanamke namna hii. Ni nini walikuwa wanaulizana? Mimi hata wakati niliona Mike Sonko akionyeshana hizo picha, nilikuwa ninadhani tena mtoto mwingine msichana wa tajiri mahali fulani tena aliweka mwanaume ama alifuga mwanaume tena, mwanaume mwenyewe ameamua kumpiga. Kidogo kidogo nashtukia, haya ni cousins ndio na ambao jenye wanaulizana guys, mimi hata sijui. Kwa sababu mimi kama Jackson niambie kazini yangu mwanamke ni makosa gani hiyo yenye na ambayo anaweza nifanyia nimpige kiwango cha kumuua huyu msichana? Mkimwangalia guys, amebondwa kichwa, damu yake inasemekana guys imechanganyikana na akili. Ndio mwanamke atoe damu na mdomo na masikio na mapua kila mahali kwa kichwa chake. Unadhani huyo msichana huko ndani anakaa aje? Unadhani huko ndani anakaa aje? Kwani huyu mwanaume wamekuwa wakikulana na huyu msichana? Hiyo ndio swali. Alikuwa anataka kumkula akakataa. Kwani siku hizi kwa hii karne yenye tuko bado makazi ni wanakulana? Nauliza kwa sababu guys, mimi sioni chenye kinaweza trigger mwanaume apige kazini yake kiwango hichi.
Yes, guys. Hey, asanteni sana for the support and everything. Nimeangalia comments. We, ni ngori. Kumbe ilikuwa ni time bomb in waiting. Sasa tunasema too much of everything is poisonous, ndio? However, we said hizi si vitu za kunyamazia. Si vitu za kunyamazia. So, I've received so many messages from different people, men, women na Wakenya wengi kwa jumla. Wakenya wengi kwa jumla, sana sana watu wa mashinani, watu wa mashinani kule kwa ma slums, kwa ma estates, wengi nimeona hata matajiri wengi pia wamenitumia. Na without wasting a lot of time, I will share a very sensitive message here which I received very early in the morning today. Very early in the morning today. I'm searching the message. I want you guys now to be the judges. The court of public opinion can play a very, very, very important role kwa hii maneno. Yeah, I got it. I got it. Now you come this side. I don't want to expose the number for security reasons. Just come, you can come. I know what I can do, don't worry. So this is the message. I don't know. You don't have to blur the number. Hello, sir. That was a brave thing you did for your daughter, and we will really want you to help us escalate our case since the person involved is a big person. This from just a concerned Kenya. So here are the photos which were sent to me. This lady was physically assaulted by her cousin. Her cousin, and I've been told a son to a very big person. You can see the injury she sustained. Very serious.
Kimbia anani grab from behind,
Pole.
anani push. Anipush on the ground.
So then he
So I don't also to go to names. I don't want to go to names. She's scared of speaking up. So I later had a conversation with this lady. You can hear there the conversation.
Alafu unaona baada ya huyu mwanamke kupigwa, sasa hivi amelazwa kwa hospitali, ameenda ameandikisha kesi kwa police station, lakini mama yake anasema a withdraw hiyo kesi, awachane na hiyo story. Just imagine, wewe mama unapigiwa mtoto namna hiyo, mtoto mwenye ulibeba miezi 9, mtoto mwenye ulipitia uchungu wakati ulikuwa unampush huyu mtoto ndio afike hiyo umri yako nayo. Huyu mtoto guys, amekugharimu pesa zako zote. Wakati ulibeba huyu mtoto miezi 9, haukuwa unalala. Wakati ulikuwa unapush huyu mtoto, hatujui kama ulizaa na CS ama ulizaa normal. Hayo maumivu yote kulea huyu mtoto mpaka asome, pesa zenye umemalizia kwa huyu mtoto, mtoto amekuwa mtu mzima, alafu anapigwa namna hii. Huyu mtoto guys, wacha nikuambie, hata kama atapona anaweza rukwa na akili. Alafu mama unaambia mtoto wako ya kwamba wacha tu tumalizane na hii kesi. Kwani hii familia ya Mutyambai kwani iko na nini hiyo yenye na ambayo sasa wanatishia mpaka mama ya huyu msichana asiweze kupeleka hii kesi mbele? Guys, let me tell you, huyu mwanaume mwenye na ambaye anaitwa David Mwendwa, nikiwa tu ninapitia pitia tu pilika zangu kwa mitandao, nimeweza kuona hii si mara ya kwanza kuanikwa. Huyu mwanaume mwaka wa 2021 December huko hivyo, tarehe 2 guys, on Thursday, aliweza kukuwa involved kwa accident ambayo aliweza kugonga wanapikipiki na kuwaua on the spot. Imagine. Na akasababisha pedestrian mwenye alikuwa anapita kando ya barabara pia kuumia na kupata injuries. Huyu kijana aliweza kushikwa akapelekwangwa ndani na familia yake ikaweza kumtoa na bond ya 200,000. So hiyo kesi tangu wakati huo hatujui iliisha namna gani, tujui kama familia za wenye kugongwa walikuwa compensated kidogo kidogo. Tena the same person sasa hivi ana trend kwa kumpiga kazini yake. Like seriously. Like seriously. Alafu watu kama hawa mnasema watu wasiwa expose. Wewe baba ya huyu kijana hauna makosa. Huyu mtoto wako ndiye ako na makosa, na hauwezi kufunikia shetani ama simba. Siku moja itakukula, siku moja itakukula. I am telling you. Kama huyu jamaa inasemekana aliua watu kwa sababu ya reckless driving, ladies and gentlemen, sasa hivi tena ndio huyu tena amepiga kazini yake mwanamke, na unasikianga wanasema a man who beats a woman is a coward. Badala mwanaume aende atafute wanaume wenzake, aende hata huko kwa bar across scene wapigane huko. Hizi nguvu zote mwanaume tu mzima unamalizia kwa mwanamke. Hapana, hapana guys, hapana, haiwezekani bana. This is very wrong bana. Guys, mliona hapa juzi hapa hivi, yani hata si juzi, ni jana, Mike Sonko akiwa furious, akiwa anachemuka kuona mtoto wake mwenye aliharibiwa maisha na mwanaume mwenye alikuwa close kwa Mike Sonko, alitongozanga mtoto wa Mike Sonko. By the time Mike Sonko anaenda kushtukia mtoto ashapachikwa mimba. Hakuna vile Mike Sonko angesema mtoto wake atoe mimba. So mtoto wake aliulizwa unatakaje? Akasema mimi nampenda, nataka tuoane. Mwanaume mwenyewe hana pesa vile kama vile baba yake ama kama kwao vile wako na pesa. Lakini Mike Sonko akasema mimi kama Mike Sonko, zamani Nilikuwa maskini, tumeteseka na bibi yangu, sasa hivi mimi ni bilionea. Kwa hivyo kama huyu mwanaume anaweza jituma na nimpatie support, atafika mbali. Mike Sonko akawasupport kwa harusi, Mike Sonko aka make sure ya kwamba amewanunulia mpaka gari, anawafanyia kila kitu na akafungulia huyo mwanaume biashara, ndio ili mtoto wake asiyeiteseka. Guys, hakuna kitu mzuri imewahi toka kwa Mike Sonko ikaendea huyo mwanaume ikaprosper. Yaani huyo mwanaume anazidi tu kulaumu Mike Sonko kwa kutompatia pesa mingi, anateseka. Na imagine unalipiwa nyumba, chakula yenye mnakula kwa nyumba mnalipiwa, watoto mnasomeshewa, biashara mlifunguliwa. Sasa kutoka tu kwa biashara kukuja tu kununua tu chakula kwa nyumba hauwezi, bado unanunuliwa hiyo chakula na bado unapata nguvu za kupigia mtu mtoto wake. Guys, watu kama sisi, my friend, mimi guys, wacha nikwambie, nikirepresent wanaume wengine wengi, kama ingekuwa ni sisi tuko kwa hiyo chance guys, tungekuwa tunaenda kama tumepiga magoti. Huyo msichana ungekuwa unamtoa nguo zote guys, unamlalisha chini, unammassage, unamuosha, unamtreat kama queen. Hiyo boma yenye huyo msichana anaishi, hiyo sio boma unaweza sema mtoto wa Sonko anaweza kuwa anaishi. Boma inakaa ni kama kichaka. Wamekomboa nyumba yenye wako na compound yao, geti ni yao, lakini hiyo boma iko unkept. Hata ukiangalia nyumba yenyewe, kitanda yenye wanalalia guys, watu kama sisi tuko hata na nyumba nzuri kuwaliko, na ili hali hatunanga pesa. Sisi ni wale tu watu wa kujaribu tu, yani angalau tuone kama tutasurvive. Lakini ukiingia kwa hiyo nyumba, ukiangalia hata viti zenye na ambazo wamenunuliwa ni viti za kisasa, lakini mwanaume inasemekana yeye pesa zake, yeye uanga anakunywa na wanaume, anakunywa na wanawake, hata kununua chakula kwa nyumba hawezi. Na hata hiyo siku alipiga huyo mtoto wa Sonko, alikuwa amelala kwa baa akitumbuiza wanaume. Sasa after ametoka huko, amelewa, pesa zote zimeishia huko. Badala aambie bibi yake tu kwa uzuri ya kwamba hey babe, ni aje, nilikuwa na doo na sijui mahali zimeenda. Wewe unaamua kuchapa mtoto wa wenyewe, mtoto mwenye hajawahi hata wekelewa mkono namna hii, unamchapa. Guys, sasa hivi Mike Sonko amechukua mtoto wake amempeleka kwa nyumba na ameambia mwanaume atafute wazazi wakuje waongee the way forward. Mimi kama Jackson naomba hiyo mazungumzo, my friend, isifanyike. Huyo mwanaume adivosiwe ndio wanaume wengine wapate chance. That lady, she don't know what she's missing. Ajui nini ana miss. Kama Betty Bayo huyu mwenye amekufa huyu, Prophet Kanyari alifanyanga mayai zake experiment. Hakuwahi muoa, alimzalisha watoto wawili, a whole prophet. Na wakati Betty Bayo aliinsist aolewe, mwanaume akasema haezi akaoa mwanamke mwenye ana makalio, mifupa, apelekane na mifupa wapi? Betty Bayo akasema ni sawa. Kaenda na akapatana na mwanaume mwenye anamdhamini, akamuoa, akamnyunyizia mpaka akamea hiyo makalio yenye na ambayo alikuwa anasema hana. Saa hii the same prophet, the same Nongwe kwa mitandao inasema the reason why ijawahi oa ni kwa sababu haikuwahi pata mwanaume ama sorry, mwanamke mzuri kama Betty Bayo. Guys, huyu mwanaume ni kuoa, alioa Betty Bayo na harusi. Betty Bayo akamdivorce, akamwacha akiwa mpweke, ndio akose kuoa, aseme ya kwamba hajawahi patana na mwanamke kama Betty Bayo. Hakuwahi muoa kwa sababu hakuwa klasi yake. Betty Bayo alikuwa anaimba, anaenda US, anakuja na pesa, anapatia mwanaume, mwanaume anafanyia miradi zake. Alikuwa anatekea tu huyo mwanamke advantage. Unatekea mwanaume, unatekea mwanamke advantage kwa mfuko yake, Kwa kipochi chake cha manyoya, na pia unatekia advantage mayai zake. Unazalisha mtoto wa watu watoto na hutaki kumuoa, huku wazazi wako wanamwambia usidhani hatujui tricks zako, unataka siku moja uwe bwana mtoto wetu ndio ubaki na mali. Just imagine. So ladies and gentlemen, domestic violence ni kitu mbaya sana. So ladies and gentlemen, hebu tuweke hii video tuisikilize kwanza hadi mwisho, alafu tukutane hapo kwa comment section guys. Acha tusikie Mike Sonko atasema nini. Ni uchungu, ni uchungu hata kwa mzazi. Vitu zingine mimi naongeanga hadi nakuwa emotional. Just imagine, nakuwa emotional. Oh my God. Oh my God, ladies and gentlemen.
Then the lady, after that conversation, she decided to come and see me. And I went to Nairobi Hospital to visit the victim.
I'm not okay.
Yeah. What's happening?
My brother beat me up over the weekend.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We had gone to Karen, to his place.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay, his parents' place.
Mm-hmm.
We were just supposed to hang out juu ndo ameoa last month.
Mm-hmm.
Then they had exchanged rings.
Mm-hmm.
So akanipigia akaniambia nikuje, nikatoka kwangu Utawala.
Mm-hmm.
Nikaenda hadi Karen Plains Road.
Mm-hmm.
My brother happens to be former IG's son, Mutyambai's son.
Which IG? Mm-hmm. Mm.
So tukakuwa hapo, we were just relaxing.
Mm.
Tukakuwa tunaongea and then kidogo kidogo mvutano tu kidogo kidogo.
Mm.
Wow, like people can be drunk, wakuwe na misunderstanding.
Mm.
So the misunderstanding was just matters family.
Mm.
Then all of a sudden, my brother just starts like pushing pushing me around. Then he wiped off my makeup, I remember. Was like, hata hii makeup unavaa ni ya nini? Then he started beating me up.
Mm.
Ikakuwa altercation, nikijaribu kukimbia anakimbia anani grab from behind,
Mm. Uh-huh. Pole.
anani push.
Mm.
I push on the ground. So then he really beat me up and everywhere was closed. I didn't know where to go. Nikamanage kufungua gate, nikatoka.
Mm.
I ran on Karen Plains Road to their neighbors kwa bush.
Mm. Mm.
Nikaingia tu hapo, and then I called a cab that brought me here around 2 a.m. 3.
Mm-hmm.
Ndo nikaletwa hapa hosi.
Mm-hmm.
So I've been here since that time. I filed a report, but nothing has come back.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay, I'll deal with the case. Huh? Will you be comfortable with that?
Yes.
Nichukue hiyo kesi.
Yes, please.
You want justice, ndio?
Yes, I want justice.
Bye.
Because not the first time, even in 2021.
Mm, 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 mm.
He's a very violent person.
Na shida yangu moja, nimeenda mpaka hospitali, huyu victim, her mother anamwambia, "This is family affair, don't pursue justice my daughter." Hata mamake alipotuona hapa akasema, "Mnataka nini hapa?" While the victim herself ndo amesema ni hii matter iletwe to my attention. So mimi sitanyamazia. Yeah, the lady mmeona hapo vile ameumia, mmeona vile ameongea mpaka na Kamene Goro anasema anataka justice. So wacha justice kwanza ifanyike, then hiyo mambo ya family mtaongea later. Yeah, that is why we are calling upon the Witness Protection Agency to take over that case with immediate effect. Immediate effect. Kama mtoto wa alifanya hiyo kisanga alikuwa sijui babake nani, sijui babake nani, sijui babake nani, we don't want to know. We want justice for that particular victim. I don't want to mention names.